Anavyoarifu Leonard Omalo ni kwamba wito umetolewa kwa viongozi mbalimbali kutoka eneo la Magharibi kuanzisha mdahalo wa kuleta mabadiliko ya kiuchumi katika eneo hili kupitia rasilimali na miundo msingi ambayo eneo hili linamiliki.
Well, I think
Wito huu umetolewa na mwenyekiti wa Benki Kuu ya Kenya Andrew Musangi aliyeambia kituo hiki kwamba sasa wakati umefika ambapo viongozi wa kisiasa na wasomi pamoja na wanabiashara na wananchi kwa jumla kutoka eneo hilo kuanzisha mdahalo mkubwa jinsi ya kuinua uchumi wa eneo hilo wenyewe pasipo kutegemea serikali ama viongozi wa kisiasa pekee.
Lazima watu wa Western wajitegemee. Hakuna mtu atakuja Western kuangalia shida zetu. Ni sisi tu ndio tunajua shida zetu, tunajua mahali tunaumia, na kwa watu wa county government, watu wa members of parliament wa Western lazima wajiangalie ndani vizuri na waongee na wananchi. Na sisi pia kama watu wa Western wenye wamepata positions tofauti tofauti, lazima turudi nyumbani tu engage na watu kama magavana, ma MPs, women's reps, MCAs na tuongee kuhusu opportunities ya Western. Sasa saa imefika tuanze kuongea kinyumbani sisi wenyewe, sisi kwa sisi tuongee.
Akizungumza kwenye mahojiano ya kipekee na kituo hiki afisini mwake hapa jijini Nairobi, Musangi alisema kwamba eneo la Magharibi limelalia dhahabu ambayo inastahili kuvumbuliwa na viongozi na wenyeji wa eneo hilo katika sekta mbalimbali kama vile kilimo, utalii, uchimbaji madini na sekta zingine.
Na tukiangalia hizi sekta sisi wenyewe tutaona tuko na opportunities mingi sana Western, opportunities mingi sana, na kusema kweli tunalala juu ya gold mine kubwa sana, lakini tukifikiria maneno ya growth, vile tutajiinua tukiwa Western, lazima tuwe na conversation kubwa kuliko bursaries, kuliko kusema tujenge hii, tusaidie kutarmac hii njia, tufanye grading hapo. No.
Mwenyekiti huyo sasa amezitaka serikali za ugatuzi katika eneo hilo kuweka sheria na mazingira itakayochangia katika kukuza uchumi wa eneo hilo kupitia wawekezaji mbalimbali wa humu nchini na hata mashirika na kampuni za kigeni kujitokeza kuwekeza biashara zao eneoni humo.
Tunaweza kuleta value kubwa kwa products za Western. Tunawezaje ku attract investors kutoka ng'ambo kuja Western kusema nataka kuweka dola milioni kadhaa kwa hii sekta? Kazi ya governor ni kusema, how can I support you?
Nikiripotia West TV kutoka jiji kuu la Nairobi, naitwa Leonard Wamalwa.